Yani ingefika pahala kwamba Muhammad kwa mateso yao na chuki zao na madhila yao, ungefika pahala kama wanavyotaka kwamba ufike pahala ushindwe, uhame mwenyewe, uhame kwa sababu ya vishindo wanavyokupa. Basi ninachokisema, la yalbathuna khilafaka illa qalila, wasingekaa ule mji nyuma yako wewe ila muda mchache sana. Na hichi ndio kilichofanyika. Pale mwanzo makafiri walikuwa na viburi mpaka wanafika kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikiliza, hivi huyu Allah hajapata wa kumtuma zaidi ya wewe? Mbona wako watu tu watukufu kina Abu Jahal kina nani, wasitumwe hao, kwa nini utumwe wewe? Basi baadaye wakajiona wanamuonea kumwambia maneno kama haya, wakasema, lakini twakuonea sana kukwambia wewe, bora tuseme na huyo aliyekutuma wewe, wewe si umetumwa? Wakasema, Allahumma in kana hadha huwa alhaqqu min indika faamtir alaina hijaratan min as-samaa au itina bi'adhabin alim. Allahumma, e Mola wetu wewe, in kana hadha huwa alhaqqu min indina, ikiwa hichi anachokisema Muhammadi ni haki yatoka kwako, wewe ndio umemtuma, umekosa wa kumtuma ukamtuma huyu, basi sisi tunasema na wewe, faamtir alaina hijara, tupige mawe, lakini sasa hatuwezi kumfuata huyu. Faamtir alaina hijaratan minas samaa, tunyeshezee mvua ya mawe kutoka mbinguni, au itina biadhabin alim, au tuletee adhabu yoyote yenye kuumiza, lakini hatuwezi kumfuata huyu sisi. Kama wewe umekosa wa kumtuma unamtuma huyu, si hatukubali kwa huyu. Tuko pamoja? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanda hasira, akamtaka Allah awaletee hicho alichokitaka, pamoja na upole wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini naye alifika pahala akamwambia Rabbi, wape wanachotaka, si wanataka adhabu, waletee. Ndio mule katika Sura Al-Ma'arij Allah akasema, sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi', ameomba muombaji adhabu ambayo haihitaji kuombwa, ni yenye kutokea, itakuja tu. Kwa nani? Lilkafirina laysa lahu dafi', kwa wale makafiri haina cha kuzuilia, adhabu itakuja, haina haja wa kuiomba. Sasa ya Rabbi waletee, anamwambia wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim, Allah hautawaadhibu wakati na wewe uko pale. Subiri wakutoe uondoke, kwa sababu adhabu ikiija ya ummu salih wa talih inaenea, haichagui waliopo wema na wabaya, itachanganya. Kwa hiyo makana Allahu liyuadhiba wa anta fihim, Allah hatowaadhibu wakati na wewe uko pale. Hii yote ni istishhadi kuonyesha kwamba Muhammad kuwepo kwake wao ndio wanazuiliwa kupata adhabu. Ndio maana naambiwa wanakutia mashaka ili wakufukuze uhame. Ukihama kama lingetokea hilo, nao hawatokaa huku nyuma ila muda mchache, na amesema hawezi kuwapa adhabu wakati mtume yuko pale. Wama kana Allah yuadhibahum wa hum yustaghfirun, na Allah hatowaadhibu wakati katika wale kuna watu waleta istighfari, mtume na masahaba. Hawezi kuadhibu wakati kuna mtume pale aleta istighfar na wenzake. Lakini naam, ilipofika siku Allah subhanahu wa ta'ala kwa amri yake yeye akamwambia mtume sasa hama huku nyuma, kama alivyosema la yalbathuna khilafaka illa qalila. Allah aliwaadhibu mwaka mmoja na nusu tu kama sikosei, ilitokea mtihani mzito wa vita ya Badri. Allah aliwaadhibu tena, aliwakutanisha pasi na ahadi, pasi na miadi. Imetokea tu msafara wao, mtume kaenda kuuvamia na wao wakapata habari, kateteeni, wakakutana, hawakuwagana wale, wakachezea kibano cha kasi cha haja, vijana wanasema. Wa inkadu, kwa hakika wanakurubia makafiri, Liyastafizunaka minal ardi, kukuchukizisha huo mji, kukuchukizisha minal ardhi, katika hiyo nchi wawe uione mbaya kwa vituko wanavyokufanyia. Lengo nini? Liyukhrijuka minha, ili wakutoe katika eneo hilo. Na kweli tume ilikuwa ni shida, si maskhara. Unaondoka sehemu yako uliyozaliwa, unaenda sehemu ambayo huijui, hauna mjomba, hauna shangazi, ni jambo gumu sana. Mimi na wewe labda kwa sababu mimi simu mimi shanikuta, pengine wewe unaona ni kawaida kwa sababu haujawahi kukimbia nyumba yako na kukimbia mji wako kwa sababu ya dini yako, haijakufika, omba isikufike. Ni jambo gumu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alilia machozi, anatoka ashaambiwa hama, anaondoka anakwenda mpaka anafika jangwani, anageuka anaitizama Maka, atoka machozi, anaambia Maka, inni uhibbuka ya Maka, laula qaumaka akhrajani ma kharajtuka, Maka nakupenda, kama watu wako hawakunitoa nisingetoka, lakini ndio sina budi natoka. Allah ndipo alipokula kiapo akasema, la uqsim bihadha albalad, Muhammad, na apa na uwapia mji huu wa Maka wenye amani, wa anta, wewe, ahillum bihadha albaladi, utahalalishiwa kupigana katika mji huu ambao ni jambo haramu. Pale Maka kupigana, wa man dakhalahu kana amina, aingiaye pale anatakiwa apewe amani. Na Mtume sallam anasema kwamba hakika lam takun, haikuwa halali kupigana Maka kwa waliopita kabla yake. Wa innama uhillat liya sa'atan minan nahari, lakini nimehalalishiwa mimi, nimepewa lisaa hilo limoja mchana nipigane kwa muda lisaa limoja niwe nimemaliza kazi. Lakini haikuwa halali kwa wote waliopita nyuma na haitohalalika kwa watakaokuja mbele. Kahalalishwa kutokana na vituko alivyofanyiwa, anaambiwa wewe utahalalishiwa, na kweli kahalalishiwa. Hilum bihadha albalad, tena wa walidin wa ma walada. Lisali moja shekhe, wewe ushafanya mapinduzi eh? Ujue kama waje walijipanga vizuri. Kahalalishiwa kwa muda wa saa hilo moja, awe ashamaliza. Kama hujamaliza saa moja, ni saa moja tu. Na kweli saa moja yeye keshachukua kabisa nchi, keshapindua zamani, wako chini yake sasa. Anawauliza, madha, kitu gani mnahisi, inni fa'ilu bikum, takufanyeni nini nyie leo? Kipindi kile mlikuwa nyi watawala, mwanifanyia mtakavyo, mmenipiga roba, mmenitupia matumbo mainonuka, mmenifanyia kunifanyia, mmenitesea waumini wangu, mmewaua wengine. Leo niko mimi ndio na madaraka chini, mnahisi nitafanya nini kwenu? Na uwezo wa kufanya lolote. Nikisema naseka gerezani wote naweka, nikisema nanyonga wote naweza kunyonga, mnahisi na kufanyeje? Wakasema khaira. Ah, we bwana, we utatufanyia khairi tu, Kwa sababu wewe ni mtu ambaye karimun, ni mtu mkarimu sana, akhun karimu, ni ndugu yetu mkarimu sana, tena umezaliwa na wakarimu, majua leo. Halafu mtume ama kweli katolewa nyongo, maana kama mie japo kuwanyukua angewanyukua kidogo, lakini anawaambia haya, idhahabu antum tulaqa, nendeni mko huru, sifungi mtu kuweka ndani gerezani mtu, mko huru nyote. Kwa hiyo kwa muda wa mwaka mmoja mtume alipohama kweli, sasa akaambiwa na Allah, sasa hama. Hawakukaa kweli mwaka mmoja na nusu, kiliwakuta cha kuwakuta. Ndio anasema wa idhan, lingefanyika hilo la kuhama wewe kabla ya muda kutakiwa kuhama, kwa sababu ya kuona tena shakuwaziki hapa kaliki, la yadhbathuna khilafaka, wasingekaa nyuma yako wewe illa qalila, ila muda mchache tu, wengetiwa adabu na wengehama. Walakad aushaka alkufaru, kwa hakika walikaribia makafiri, An yuz'ijuka, walitaka kukutia izaaji, kukutia balaa, kukupa shida, biadawatihim, kwa sababu wa uadui wao, iyaka, kwako. Lengo nini? Liyukhrijuka min Makka, ili wakutoe pale Makka. Lakin manaahu Allahu, lakini Allah aliwazuia kutokulifanya hilo, min ikhrajika, la kukutoa we. Na mtume ilikuwa anataka atoke, lakini alikuwa anaambiwa subiri, usije kuondoka, usije ukafanya kile alichokifanya ndugu yako Yunus alayhi salam. Yunus alipoona haelewi elewi kila ninachowaambia kwa faida zao, wanipa shida, waniudhi, ya nini yote, si hawataki, si ache nitafuteni pala nende. Kawaachilia mbali, kapanda jahazi huyo, kikamkuta cha kumkuta na yeye huyo. Kwa sababu mitume hawahami kisheria mpaka wapewe amri na Allah, hama. Kwa hiyo walitaka kukufukuza hawa, liukhrijuka, lakini manahum Allahu, aliwazuia Allah min ikhrajika, kukutoa wewe, hata hajarta bi amri rabbika, mpaka ukafika kuhajiri, ulihama lakini kwa amri ya Mola wako. Walau akhrajuka, lau wengekutoa, alam yabqu ba'da ikhrajika, wasingebakia baada ya kutoka wewe, illa zamanan yasira, isipokuwa muda mdogo sana. Walakad aushaka alkufaru, kwa hakika walikurubia makafiri, an yuzijuka, kukupa shida, kukupa tabu, kukupa mateso, biadawatihim, kwa ule uadui walo wakikufanyia, iyaka, kukufanyia wewe. Lengo liyukhrijuka min Makka, ufike pahala uione moto, uione chungu, ukimbie utoke pale Makka, wawe na raha wenye wao. Lakin manahumullahu, lakini Allah aliwakinga min ikhrajika, kutokukutoa wewe, hata hajarta bi amri rabbika, mpaka ukahama kwa amri ya Mola wako. Lakini ninachokwambia Muhammad, walau akhrajuka, lau wengefanya hivyo vituko vyo mpaka wewe wakakutoa pale, wakati siku ya kutoka haijafika, lam yabqu ba'da akhrajika, wasingebakia baada ya kukutoa wewe, wasingebaki. Na hivi ndivyo ilivyo jamani, illa zamanan yasira, isipokuwa muda mfupi sana. Kwa nini iko hivyo? Asema sunnata man kad arsalna, huo ndio utaratibu wetu kwa mitume wote tuliowapeleka katika sayari ya dunia. Hakuna mtume ambaye tulimpeleka duniani halafu watu wake wakamtia shida mpaka wakamfukuza pale, hawajakaa hapo nyuma. Akitoka mtume sisi tunapiga kitu. Kwa hiyo na wewe ungeondoka tu, na ndio ilipofika siku alipoondoka kitu pale pale. Huu ni utaratibu wetu, sunnata man qad arsalna. Huu ndio utaratibu wa kila yule ambaye tulimtuma sisi, min qablika, kabla yako, man qad arsalna qablaka, kwa wale tuliowapeleka kabla yako wewe, min rusulina, katika mitume wetu. Tena wala tajidu li sunnatina, hauwezi ukakuta utaratibu wetu huo tahwila, kubadilika, haubadiliki huo. Huo upo, na si kwa mtume tu, hapana, hata wale warithi wa mitume, hata wale warithi wa mitume. Ni nani wa mitume? Alulamau warathatul anbiya. Tuko pamoja eh? Ikiwa kuna alim, alimu yule akapelekwa na Allah pahala na akawa yuko kilillahi kufikisha kile alichotakiwa afikishe, halafu watu wakamtia shida, wakamfanyia mambo mabaya ili afike pahala aone balaa gani, bora niondoke, au kama ndio wamuondoshe kabisa. Hawatokaa huko nyuma, lazima hawatokaa tu. Huu ni utaratibu ambao Allah kaweka, na nyinyi hutokaa kama ulivyompia shida huyo, na wewe utapata shida, utaondoka mwenyewe au na wewe utafukuzwa. Huu ndio utaratibu, sunnata. Huu ni mwenendo man kad arsalna, wa kila yule ambaye tulimtuma sisi, kablaka, kabla yako wewe, min rusulina, katika mitume yetu. Wala tajidu lisunnatina, na hautakuta katika utaratibu wetu huo tahwila, kubadilika, haujabadilika, kwamba yoyote anayefanywa mashida akafukuzwa, basi kabla ya muda wake mwenyewe kuondoka, basi wallahi utaratibu wa Allah asema hao nao hawatobakia ila muda mdogo tu, atawapa chochote cha kuwapa.
Dhalika alhukmu, hukumu hii ipi? Hii ya kwamba ukimfanyia balaa mtu mpaka akapaona pachungu akaondoka, kwamba nawe hautakaa hapo, ila nawe ukikaa utakaa hali ya kuwa ni pachungu vile vile. Utaratibu huu, dhalika alhukmu, hukumu hiyo, biadami baqaihim, ya kule kutokubakia kwao, baadaka, baada yako, illa zamanan yasira, isipokuwa muda mfupi. Hii ni sunnatullah, ni utaratibu wa Allah almutarrada, uliozoeleka kabisa. Fi rusuli, umezoeleka kwa mitume, min qablika, waliopita kabla yako. Wahiya, nayo ai, yani ai rasulin, mtume yoyote, akhrajahu qaumuhu, ambaye atafukuzwa na watu wake, min bainihim, katika wao, anzala Allahu bihim aladhaba, Allah atawateremshia adhabu. Walan tajida ayuha rasul, na hautokuta ewe mtume, lisunnatina, utaratibu wetu huo, taghyira, kubadilika. Bal satajiduha thabitatun mutrada, bali utaukuta huo utaratibu thabita, umethibiti, upo, mutrada, tena wa mazoea kabisa, huo ni uzoefu kabisa uliopo. Dhalika alhukmu, hukumu hiyo ipi? Biadami baqaihim, hiyo ya kutokubakishwa na wao, baadaka, baada yako, illa zamanan yasira, isipokuwa muda mchache. Sunnatullah, huo ndio utaratibu wa Allah almutarrada, uliozoeleka, fi rusuli min qablika, kwa mitume wote waliopita kabla yako. Wahiya, nayo anna ayi rasul, ya kwamba mtume yoyote akharajahu qaumuhu, ambaye atafukuzwa na watu wake, min bainihim, kutokana na wao, kati yao, anzala Allahu bihim aladhab, Allah atawateletea adhabu. Walan tajida ayuha rasul, la hautokuta we mtume, lisunnatina, utaratibu wetu huo, taghyira, kugeuka au kubadilika. Bal satajiduha thabita, bali utaukuta huo umethibiti, upo, mutrada, tena umezoeleka kabisa. Unaendelea. Akimi salata, simamisha sala. Akimi salata, simamisha sala, liduluki shamsi, kuanzia kupinduka kwa jua. Ndio swala zinaanzia hapo, liduluki shamsi, kuanzia kupinduka kwa jua. Kupinduka kwa jua ni alama au ni sababu inayopelekea kuonyesha kwamba swala imeingia, au ni katika ashrat, shart. Ili uswali basi lazima liduluki saa, liduluki shamsi, kwa ajili ya kuchomoza jua. Likipinduka hapa jua kutoka katikati, likipinduka tu hapo ndio unaanza kusimamisha sala. Maana yake sala ya dhuhuri hiyo, adhuhuri na alasiri, Duluki shamsi, kwa kutenguka jua, yani adhuhuri na alasiri, ila ghasaqi laili, mpaka kwenye kiza cha usiku, kwa maana magharibi na al-isha. Wa Qur'an alfajiri, jitahidi usome kisomo kirefu katika sala ya alfajiri. Kwa nini? Inna Qur'an alfajiri, hakika kisomo kirefu katika sala alfajiri, kana mashhuda, ni kitu ambacho kinashuhudiwa na wengi. Malaika temzile wanafanya wanalivishana zamu, wale waliokuwepo usiku wanaondoka na wale wa asubuhi ndo wanakuja, wanaondoka. Hawa wanakukuta wewe uko ndani ya sala, wanakuacha hivyo, na wale wanakuja wanakukuta upo bado ndani ya sala. Kwa hiyo wakifika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanasema ya Rabbi, waja wako tumewaacha wanasali, tupo. Na wale wanaokuja wanawakuta wasali, nao wakirudi sema na sisi tumewakuta pia wanasali. Mashuhuda. Lakini inatainaka tu zinatutosha sisi, si ndio? Inatainaka alkauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Allahu akbar. Swala dakika 5, lakini tutapoteza muda mwingi sana wa kufanya kelele. Mtizameni uzuri hivyo hivyo. Swala tuliyotakiwa Qur'an alfajiri, tusome kisomo kirefu cha alfajiri, twaifupisha inna atainaka alkauthar na kul huwallahu, sawa eh? Lakini tukishatoa salamu, si kwamba tuna haraka hapo, twakaa mpaka jua la tutokea msikitini, tupo tu, tufanya nini?
Wamshukuru Allah, au sio? Astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, Allahumma ajirna minan nari salimin, au sio? Si kwamba hazipo hizo adhkari, zipo, lakini muhimu zaidi ni sala. Muhimu zaidi ni sala. Ulitakikana wewe utumie muda mwingi kwenye qiyam zaidi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wapi, hatuna hicho kitu. Akime salata liduluki shamsi, simamisha sala pale linapotenguka jua, kwa maana adhuhuri na alasiri, ila ghasaki laili, mpaka kinapoingia kiza cha usiku, kwa maana ya magharibi na al-isha. Lakini wa Qur'an alfajiri, nasoma kisomo kirefu katika sala alfajiri. Inna Qur'an alfajiri, hakika kisomo kirefu katika sala alfajiri, kana mashhuda, ni chenye kushuhudiwa na malaika wengi. Akimi salata bil ityani biha, simamisha sala kwa kuileta sala hiyo, ala atammi wajhin, kwa ukamilifu, kwa sura iliyotimia, fi aukatiha, uilete kwenye nyakati zake, ambao min zawali shamsi, kuanzia kutenguka kwa jua, ankabidi samai, pale linapotenguka kutoka kabadi samai, katikati ya mbingu. Wayashmulu dhalika, na inakusanya hapo kwenye kutenguka jua salatu dhuhuri wal asri, hapo inakusanya sala ya dhuhuri na alasiri, ila dhulumati llaili, mpaka kwenye kiza cha usiku. Na kwenye kiza cha usiku hapa watashmulu lmagharibi wal isha, hapa inakusanya magharibi na isha. Wa akimis salata alfajiri, na pia simamisha sala alfajiri. Wa atil alqira'ata fiha, na refusha kisomo katika sala hiyo. Kwa nini? Fa salatu alfajiri, kwa sababu sala alfajiri tahdhuruha malaikatu llaili, inahudhuriwa na malaika wale waliokuwepo usiku kazini, wa malaikatu nahari, na wale malaika wanaoingia kazini mchana, ambao wanakuja sehemu zile ndio wanaingia kazini, wote wanakuja kukuta wewe katika sala. Akimi salata bil ityani biha, simamisha sala kwa kuileta sala hiyo, ala atammi wajhin, kwa sura iliyotimia, fi aukatiha, katika wakati wake, min zawali shamsi, ambao ni kuanzia kutenguka kwa jua, ankabadi samaa, pale linapotenguka kutoka katikati ya mbingu. Wayashtamilu dhalika salatu dhuhuri wal asri, na hapo inakusanya sala ya dhuhuri na alasiri, ila dhulumati llaili, mpaka kufikia kwenye kiza cha usiku ambacho watashtamilu almaghrib wal isha, hapo inakusanya magharibi na isha. Wa akim salata alfajiri, na simamisha sala alfajiri. Wa atili alqira'at fiha, na refusha kisomo kwenye swala hiyo. Fa salatu alfajiri, swala alfajiri, tahdhuruha malaikatu llaili, inahudhuriwa na malaika wa usiku, wa malaikatu nahari, na malaika wa mchana wanakuja kukushuhudia wewe. Wa min al-laili, swala tano hizo eh? Lakini sasa ukishamaliza hizo swala tano, wa min al-laili fatahajjad bihi, na usiku jikurupushe, sio ulale tu si nishaswali mie tano. Wa min al-laili, na nyakati za usiku, fatahajjad bihi, fanya tahajjud, yani jikurupushe katika ibada hiyo. Nafilatan laka, inakuwa ni nyongeza, ni kujipendekeza kwako kwa Allah. Yani we umetakiwa mzee, kwa mfano, kwa kwambia mwanangu naomba 5,000, si ndio? Umempa 5 ukamuongeza na 5. Wajibu ulikuwa upeleke 5 ndo alotaka, lakini we umeongeza zaidi ya 5. Ile ziada manake unajipendekeza kwa mzazi wako. Kwa na hizi ibada za sunna hizi manake si wajibu kwetu, lakini ni ibada zimewekwa kujipendekeza kwa Allah, kwamba Allah, mimi nimefanya ulichonitaka, lakini nafanya zaidi kuonyesha kwamba mimi ni mtiifu kwako. Ila hiyo ziada hiyo isiwe ambayo haikupita kwenye utaratibu wa sunna yetu, tufahamiane uzuri. Sio ukachukua hapa kwamba kumbe ziada ukitakiwa 5 peleka 20, au sio? Ukae wasema basi kama hivyo si tatizo, mimi dhuhuri na swali rakaa 6, nimetakiwa niswali 4, au sio? Na swali ya dhuhuri ngapi? 6, 2 na inaongeza. Kwa sababu haikupita katika sunna Iwe ni sunna zile zilizothibiti, kablia, baadia, tupo na nyingine zile sunna mutlaqa zipo. Unajipendekeza viamu laili, na usiku ni wakati mzuri zaidi. Tena ni aibu, mimi niseme ni aibu, mwisho wa aibu kwa ustadhi yoyote yule ambaye atakuwa ni ustadhi halafu hana kiamu laili. Ujue unafanya aibu kweli kweli. Wewe kama kweli ni ustadhi, tena pengine ni mwalimu, pengine ni shekhe, hauna kiamu laili hata rakaa moja, wewe mbona wafanya aibu? Wa minal laili fatahajjad bihi, hii ni amri pia, ila amri ambayo si liliujubi. Usiku jikurupushe, fanya juhudi na usiku katika ibada. Ndio ile fa idha faraghta fansab, sio? Ukishapata faragha, ushamaliza zile amri ulizoambiwa, basi wa ila rabbika faraghab, jikurubishe kwa Mola wako, jipendekeze, ni kufanya zile za sunna. Ushamaliza Ramadhani uliotakiwa, basi faraghab, jikurubishe kwa Mola wako kwa kufanya zile sunna. Sita Shawali, Alhamisi, Jumatatu, mbaa mwezi na zile zilizothibiti zote. Wa min al-laili fatahajjad bihi, wakati wa usiku fanya juhudi, jikurupushe vile vile ufanye ibada, silale mpaka totoro. Hii nafilatan laka, inakuwa ni nyongeza kwako, unajikurubisha kwa Allah, ni kujipendekeza. Asa, ukifanya hivyo, hakika an yab'athaka rabbuka, atakufufua Mola wako makama mahmuda, katika nafasi yenye kugombaniwa na kila mmoja. Hii anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini alibratu biumumi lafdhi la bikhususi sabab. Kuna nafasi kila mmoja aitaka hiyo, mahmuda inagombaniwa sana hiyo sehemu. Nafasi gani hiyo? Ya kuombea jamani? Nafasi ya kuwa nani? Muombeaji kesho akhira, ndio ile wasila kwa lugha nyingine. Mtume amesema panapoadhiniwa, sema amswalie mtu akamswalia Mtume sallam, alafu akaniombea mimi wasila, basi na yeye fakad halat lahu shafaati, ishamuhalalikia nini? Uombezi wangu. Lazima nikuombee wewe, umeniombea mimi niwe muombezi, alafu kwa kwanza nakuombea wewe. Hiyo nafasi kila nabii aliitaka awe yeye, lakini hawakuipata wote, kapata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndo atakuwa nani? Ndiyo mwenye nafasi ya wasila. Lakini wasila pamoja na hivyo, anasema, anaambiwa usiku swali sana, ili kwa kuswali kwako usiku, asa an yab'athaka rabbuka makama mahmuda. Na asa min Allahi wajibu au hakika. Ikija asa kwa Allah inakuwa sio huenda, inakuwa ni hakika, ni wajibu kabisa. An yab'athaka rabbuka, atakufufua Mola wako makama mahmuda, kwenye ile nafasi yenye kugombaniwa, yenye kuhimidiwa, kila mmoja aitaka ya kwenda kuombea. Sasa mimi na wewe tunatakiwa tufanye ibada usiku, si kwamba tutakwenda kuwa waombezi na sisi kule hiyo nafasi, hiyo nafasi ya kwetu, lakini na sisi tunafika daraja nzuri kwa kuwa na kiamu laili. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abdallah bin Umar siku moja, tena ilikuwa nafikiri alishtakiwa kesi sijui na dada yake kama hivi, kaambiwa ni'ma al-abdu Abdullah, kabasikiliza, yani mja mzuri sana basi Abdallah, lakini lau kana yakumu min al-laili, lau kama ingekuwa asimama usiku, alikuwa kijana bora sana. Lakini kumbe ubora hana ukosa kwa sababu vipi? Asimame usiku. Sasa na wewe sema hivyo hivyo, sawa? Mtu bora ungekuwa wewe au mie, lau kama wasimama usiku. Sasa kama wasimama kweli sawa, itakuwa ndio neema rajul. Husimami maana yake wewe bado hujawa neema rajul, kwa sababu husimami nini? Usiku. Basi Abdallah akafanya kiamu laili, akaenda kwa spidi, alafu kuna siku akaja akaacha.
Mtume sallama akamuhimiza tena, akamwambia ya Abdullah, la takum mithla fulani, usiwe kama mtu fulani, sikutajii huyo mtu, lakini usiwe kama huyo. Yupi? Akaambia kana yakumu min al-layli, huyo alikuwa anasimama usiku, thumma taraka qiyama al-layl, kisha kaacha, akajua ili dongo napigwa mwenyewe hili, sema hakuachapo tena. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yeye mwenyewe kwake kiamu laili ni kama wajibu, hajaacha hapo, si kwenye safari, si anaumwa, si anafanya chochote. Ni ibada moja tukufu sana jamani. Hakuna sala bora baada ya faradhi kuliko salatu laili. Hakuna sala bora baada ya nini? Swala za faradhi kuliko swala za usiku. Na huo usiku si lazima kama we ni pono kama mie kwamba lazima ukaswali saa 8. Hapana, kimaliza kuswalisha tayari muda, ila tu kama wewe waweza kuamka usiku mkubwa ni aula zaidi. Usikose. Kwa nini ukose? Fanya hata mapema tu ya mazoezi, anza tuna rakata moja moja, tatu tatu, tano tano, ukizoea utaongeza. Anasema wa minal laili, katika nyakati ya usiku, fakum ayuha rasul, simama we mtume, wasalli, na uswali, ba'dhan minhu, baadhi ya usiku, sio usiku mzima. Kwa nini? Litakuna salatuka, ili iwe swala yako ziyadatan laka, iwe ni ziada kwako, fi raf'i darajatika, katika kunyanyuliwa daraja zako. Mutaharriyan, yani kunaelekea kwa kutafuta, wafanya hivyo mutaharria, kwa kutafuta, an yab'athaka rabbuka, aje akufufue Mola wako yawmal qiyama, siku ya kiyama, shafi'an linnasi, hali ya kuwa ni mwenye kuombea watu, mimma hum fihi, kutokana na yale ambayo wao watakuwa nayo, min ahwali yawmil qiyama, kutokana na vishindo vya siku ya kiyama. Wayakunu laka makama shafaa, na iwe kwako ile nafasi ya kuombea al-udhma iliyokuwa kubwa, alladhi yahmiduhu al-awwaluna al-akhiruna, nafasi ambayo wanaigombania wa mwanzo na wa mwisho, kila mmoja aitaka hiyo nafasi, lakini wengine wamekosea, wamezitumia hizo nafasi zao kabla ya akhira. Wa min al-laili fakum ayuha rasul, katika usiku vile vile simama we mtume, wasalli ba'dhan, swali baadhi minhu ya usiku huo, litakuna salatuka, ili iwe swala yako ziadatan laka, iwe ndiyo ziada nyongeza kwako, fi raf'i darajatika, katika kunyanyuliwa daraja yako. Mutaharriyan an yab'athaka, tena unafanya hivyo hali ya kutafuta an yab'athaka rabbuka, akufufue Mola wako, yauma alqiyama, siku ya kiyama, shafi'an linnasi, hali ya kuwa wewe ni muombezi wa watu, mimma hum, kutokana na yale ambayo wao watu fihi wako nayo, min ahwali yaumil qiyama, kutokana na vishindo vya siku ya kiyama. Wayakuna laka makama shifaa, na ili iwe kwako nafasi ya kuombea ile aludhma iliyokuwa tukufu, alladhi yahmiduhu alawwaluna walakhiruna, nafasi ambayo wanaigombania wa mwanzo na wa mwisho. Si maskhara. Mtume sallama alikuwa anawaendea wanawe, Mama Fatima radhiallahu anha pamoja na mume Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, anawaendea usiku. Mtume anaamka yeye anakwenda kuwagongea mlango, mtu na mumewe, anambia jamani, yeye hamswali usiku nyie, mimi na wewe hata asubuhi hatuwagongei watoto wetu. Yeye anakwenda kuwagongea sala ya nini? Za usiku. Ala tusalliani, jamani nyie hamswali ndio mwalala tototoro. Kuonyesha umuhimu wa salatu layl. Lakini kama haijatosha kuonyesha umuhimu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna hadithi kasema, rahimallahu rajulan, Allah atammiminia rehema nyingi mwanamme ambaye kama minal laili, aliyesimama usiku, fa aiqadha ahlahu, akamuamsha na mkewe. Fa in abat, akikataa, nadha ala wajhi alma, anamnyunyizia kwenye uso wake maji. Ukidaiwa talaka utajua wewe. Yaani mwanamme ambaye kaamka usiku akasali qiyamul laili, Halafu akamuamsha na mkewe, akifanya uvivu kuamka, akamwagia maji ya uso kidogo ili aruke usingizi. Allah asema huyu anamiminia rehema. Na kinyume chake akasema warahimallahu mraa, na Allah atamrehemu mwanamke ambaye qamat minal laili, amesimama usiku akafanya qiyamul laili, halafu aikadhat ahlaha akamuamsha zauju, mumewe naye akamuamsha. Fa in aba, akifanya uzito, nadhahat ala wajhi ma, amwagie maji ya uso, watu wa talaka na kibao kizito. Yani mpaka Mtume aruhusu mtu amwagie mwenzake maji, ujue hicho kitu kina umuhimu sana. Pamoja na kwamba hapo inawezekana ikatokea ugomvi, ukamwagia mtu usiku maji, shida hiyo. Kwa kumwagiwa maji ni mie na wewe. Shehe, unaweza ukatia teke zuri, kaambia ndo shehe, sio usali, usiniachie tu. Kuonyesha umuhimu wa qiyamul laili jamani. Tena waqul, penda sana kusema hivi dua hii: Rabbi, Mola wangu, adkhilni mudkhala sidqi, niingize kila utaponiingiza mimi, niingize mudkhala sidqi, muingizo uliokuwa wa kweli. Popote ninapoingia basi niingie kiukweli kabisa. Wa akhrajni, na niotoe kila nitakapotoka nitoe mimi mukhraja sidqi, mtoo uliokuwa mtoo, usemeje? Mtoo, hilo la kwako sikulipenda sheikh. Bora mtoo. Na utoaji Sheikh Salmini msiseme alivyosema. Anasema wakul, sipenda kusema sana, rabbi adkhilni, Mola wangu niingize mimi mudkhala sidqi, muingizo uliokuwa wa kweli. Kwa maana kila ambapo mimi utaniingiza basi niingie kiukweli, sio niingie mguu njiani mguu majanini, la. Lakini pia wa adkhilni wa akhrijni, nitoe kila ambapo mimi pakutoka, nikitoka basi akhrijni mukhraja sidqi, nitoe utokaji uliokuwa wa kweli. Sawa eh? Ni dua hiyo uombe. Waj'alli, halafu nijalie mimi min ladunka, kutoka kwako, sultana nasira, niwe na hoja yenye kushinda popote ninapoingia. Wa qul rabbi, sema Mola wangu, adkhilni mudkhala sidqi, niingize muingizo wa kweli, wa akhrijni mukhraja sidqi, na nitoe utokaji uliokuwa wa kweli. Waj'alli, na nijalie mimi min ladunka, kwako, sultana nasira, hoja iliyokuwa yenye kushinda. Tayari jamani, hiyo ni dua moja kubwa sana jamani, katika masuala ya kuingia na nini na kutoka Min babi alfaida, tuko pamoja? Min babi alfaida, wanasema wana hekima, tupo Kama unaingia sehemu, unataka kuingia sehemu, unahisi kidogo ile sehemu la watu pengine ni ya shida shida kidogo, nafahamika bado, kizama nyuso zenu inaonyesha bado. Unataka kuingia sehemu, lakini ile sehemu unahisi ina shida kidogo na wewe. Mshanipata hapo? Kama wapi sasa kama mshanipata? Na Sheikh Salmini asema kwenye kuchumbia kwamba unakwenda pahala kuposa unahisi nitakataliwa. Sawa shekhe, yaingia hiyo pia. Na
Kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kama unasafiri.
yani si kutoka tu kwenda sehemu hiyo, sawa, ndio inaingia. Lakini sasa kwamba kuna sehemu ndio kama hivyo, unahisi nataka niende pale, lakini nahisi pale bwana naweza nikafanyaje, nikarejeshwa. Au pengine kazini kwako pengine kuna kitu kimetokea, umeitwa kikao, wanasema kitimoto, au sio? Wajiuliza, hey, leo bosi ndio kwenda kuonana na bosi, itakuwaje, si ndio eh? Jamani, dua nzuri hii.
Allahumma adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqi. Lakini wanahikima wanasema unaanza na zile harful muqatta'a, kaf ha ya ain sad na ha mim ain sin qaf. Twafahamiana? Mtoe kuku, lakini bora kwanza nyamaze hapa hapa na ahadi ya kuku, nitapata kuku? Ah, sipati kuku, basi bora tuache kuku, atatoka na babu hiyo wanaita wenyewe wao. Sawa, unaanza na hiyo kaf, unabana video kama hivi nilivyokufanya mimi eh? Kaf ha ya ain sad, umefunga ngumi. Sawa, ha mim ain sin qaf, tupo umefumbata hivi. Alafu sasa unaingia hilo eneo na hiyo aya, Allahumma adkhilni mudkhala sidqi wa akhrajni mukhraja sidqi waj'alni min ladunka sultanan nasira. Ukifika wa qul jaa alhaqu, nakunjua. Sawa, mupo hampo? Basi unaweza ukajikuta pale bosi limeregea, tupo eh? Au mke kuja kukuta unapewa tu mke